Mwanaume rijal. Shika. Asante bwana. Yeah, you can go. Yes, ndani ya Big Bongo TV tuna twins bana today. Leo nimesema hii episode ni tasa, lakini kumbe aliyotoka ana pacha wake. Si ndo nikajua yule yule bwana. Majina yako tena tafadhali, maana stories zilikuwa nyingi.
Salome Alphonse, yes.
Salome. Unatoka wapi?
Kinondoni.
Age?
23.
23.
Yes.
Salome bwana anatoka Kinondoni, umri miaka 23. Sawa? Salome, unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Mwanaume ambaye ananijali, ananipenda na mwanaume ambaye anaweza akawa baba wa watoto wangu.
Okay, anayekujali, anayekupenda na baba wa watoto wako. Sifa za mwanaume kuwa baba ni zipi?
Yes. Mwenye msimamo, ambaye anaweza akatoa kauli kama baba na ikaeleweka.
Kwa hapa unapoona haraka haraka hapa kuna hiyo type yako ambayo mwanaume unamtaka?
Kwa haraka haraka siwezi kusema kwa sababu sijajua.
Si umewaona? Hata kwa muonekano basi yupo ambaye unaona kabisa yule nikisoma naye nikitembea naye, yes, ba mtu. Ongea kwa mkweli, kama hayupo you just tell me. Hakuna. Hakuna hata mmoja.
Yes.
Eti kuna mtu yote anajisikia kuongea chochote kwa Salome?
Labda kama yupo ambaye anajihisi anaweza akaendana na hivyo vitu ambavyo nimeongea, labda
Anajihisi
Jinsi kwamba
anaweza kuendana naye.
anastahili.
Twende. Mambo.
poa, mimi niko good.
Uko poa? Jina, sehemu unayotoka na umri.
Sasa mbona anacheka?
Ask him why unacheka.
In short, naitwa Haidid Momba, Natokea Banana.
Tugee kwanza jina eh? Unatoka? Umri?
26.
Aha, anauliza kwa nini unacheka hivyo?
Nacheka kwa sababu yeye amesema kwamba atakayeona anaweza kaendana, ila yeye hajaona. Sasa hapo ni sawa unaambia piga mpira, mpira wenyewe ni kokoto. Unaweza kagonga vidole kwa sababu mimi nitakuwa tayari nimempenda ila yeye hajanipenda, kuona kwa nafusi. Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Kupiga deki bahari, hiyo ni mtihani.
Na hapa tuko kutafutia watu wapenzi watakaotulizana nao.
Sasa hiyo anacheza pata potea. Hiyo ni sana kumlazimisha mtoto kutamka maneno sahihi ingalikuwa bado ni mtoto. Sinaeleweka?
Na tunakuelewa.
Wale.
Kwa sababu ni ile sasa hapo ndo kwa nafosi. Na mimi karoho kangu kadogo. Sitaki kuwa mtumwa.
Umemsikia?
Umeelewa vizuri mpaka hapo?
Nimemsikia, naomba niongee. Yaani mimi yani jinsi nilivyo, sipendelei mwanaume awe kijana. Yaani nataka awe amenizidi umri kidogo, kwa sababu nahisi kama watu wazima kidogo wanakuwa kidogo na akili za kiutu uzima, vijana nahisi kama hawajatulia.
Sasa hapo na cha kusema, yaani hapo umejikaanga.
Mtu mzima anaanzia umri wa miaka 18. Yeye ana 26. Wewe una 23.
Yaani kiufupi sio chaguo langu.
Haya.
Sasa hapo ndo kazungumza.
Haya, nigepini.
Hapo kazungumza. Au nikusaidia kupasua?
Mimi ndo nilotoa uchaguzi.
Haya, lingine ambayo nataka kupasua.
Ushikie, ushikie.
Arudi huko. Tuanze na wewe bwana, wewe mambo.
Poa poa.
Jina lako, sehemu unatoka na umri.
Naitwa Hussein, miaka 20, natoka Mongo la Ndege.
Puto lako bwana limepasuliwa.
Ndio.
Unajisikiaje?
Ah, najisikia vibaya.
Kwa nini?
Ah, kwa kuwa ni lengo lako ulipasua basi. Nafikiri umetimiza.
Kwani ulimpenda?
Hapana, hata mimi sikumpenda.
Jibu uzuri mwenyewe sikukupenda ndio maana sijakuchagua.
Nashukuru.
Sawa.
Asante kwa kushukuru.
Basi hata tukupendana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hai, bwana pole.
Ah, nashukuru, nimeshapoa.
Jina lako, sehemu unatoka na umri wako.
Naitwa Arthur, natokea Zanzibar, umri wangu mpaka 30.
Arthur, umejisikiaje puto lako wakati linapasuliwa?
Mimi naona ni mwendelezo tu. Mwendelezo ule ule. Nitakachozungumza mimi nahisi ni habari ndio hicho hicho, unaona? Lakini kwangu mimi she is too young. She is too young. Kafanya maamuzi sahihi kabisa ni.
Yaani ni kwanza ni staajabu kwake ungesema uko in love, alafu twin wake umetuambia ni anaonekana iko too young.
Yes, kwa sababu hata alivyoingia mara kwanza nishtuka. Nikahisi sasa hapa vipi, hapa tunaibiwa au ndo tunacheza mchezo gani yani? Ila bado mdogo. Bado mdogo, kikweli bado mdogo.
Umesikia? Comment moja tu, sekunde 3.
Mwenyewe sikumpenda kwa sababu nihisi, yani cha kwanza sikumchagua, yani jinsi nilivyomuona ni kijana.
Njoo hapa. Huwezi kumuelewa. Njoo hapa. As long as hujampenda, maelezo yatakuwa magumu sana.
Sio chaguo langu.
Wewe bwana wewe, mambo?
Poa.
Kwema.
Kwema tu.
Jina lako, sehemu unayotoka na umri?
Grace natokea Tabata Segerea, miaka 30.
Ah, sawa, puto limepasuliwa hapo baba.
Safi, tuna salama.
Kwa nini sasa uliliweka?
Eh?
Kwa nini ulikaa nalo?
Asi ni mtega tu.
Ulikuwa unamtega? Hapa mchezo wa kutegana imekatazwa lakini.
Kwa sababu kwanza huyu hapa anatuigizia cha kwanza.
Cha pili.
Kwa sababu hata ongea yake pia anaigiza kivile hapo ila na imani kwa huyu akiwa na wenzake nje huyu sauti ongea hii.
Hiyo unasema wewe sasa, sio mimi.
Ehe, na watu kama hawa huwa ni wale wachambaji wale. Kwa akiwa sehemu anaficha makucha yake binafsi, yes akunjue sehemu husika. Kwa ukiangalia Doto alivyoingia hapo, pacha yake alivyoingia hapo. Ni wale wale tu.
Ah, lakini hizo ndo sifa za kina Doto.
Hatuwezi kufanana.
Ehe. Kwa hiyo cha kwanza pia, kwanza huyu binafsi hana mwelekeo sahihi. Alikataa, alisema anataka watu wakubwa wenye umri mkubwa.
Ndio wakina nyinyi sasa.
Lakini sasa miaka 30.
Wakina nyinyi.
Miaka 30 kaona mdogo.
Ndio wewe sasa.
26 kaona mkubwa.
Swala kizushi wewe hapo 30 yako ni mdogo mkubwa?
Ah, mimi ni mkubwa.
Mtu mzima kijana wa jioni.
Mtu mzima.
Unajua kwa nini sijakuchagua?
Sawa, tulia kwanza sijamaliza.
Maliza.
Sawa, mimi mtu mzima. Sawa. Alafu huyu, yani huyu kati ya 26 au 30. Hawezi kutofautisha hapo. Kama 26 ni mkubwa kuliko 30. Kweli, hata wewe pia, imagine wewe pia.
Au mwili.
Hata gorofa. Alafu ni bora, sawa ayo pasua.
Unaweza kuniruhusu nimjibu?
Ila nilikuwa naacha vile ngombe hivi, yani puto na muhindi kubeti. Ningechagua bora muhindi.
Muhindi wa kutafuna au muhindi mzungu? Wa muhindi mwenyewe.
Eh.
Zile nini okay.
Bora kidogo kabeti nikaotea nikapata.
Zile zinaitwa odds.
Nikaotea simela wa chini nikapata pasi makina kweli nikapata 800,000 kuliko hii hasara.
Eh bwana, bora akabeti.
Naomba nimjibu.
Sawa.
Naweza nikamjibu?
Sawa sawa, endelea.
Wewe unasema mimi sijui kuchagua, si ndio? Ningekuwa sijui kuchagua nisingeanza na namba ndogo. Nimeanza na 26 nikafuata 30, si ndio? Kwa sababu nimeona 26 sio chaguo langu na 30 pia si ni mkubwa, sio chaguo langu. Narudi kwako. Wewe hujajiamini. Kwa sababu nilitoa nafasi ambaye anahisi anaweza kanifaa asogee mbele. Hukusogea.
Kwa mimi ni chambo.
Ambaye anahisi anajiamini anaweza akanifaa.
Ikiwa tayari kuwa hakuna la kuvutia hapa.
Kusogea. Hakuna, yani ungekuwa unajiamini ungesogea, ukusogea.
Wewe, samahani dangu.
Kwa yani kiufupi sio chaguo langu.
Samahani sana. Wewe unasema kwa hamna chaguo lako hapa. Fiti sogea tena mimi sogea mbele. Ili unichambe hapa.
Ndio hivyo sasa, huwezi kusema eti sina msimamo. Wewe sio chaguo langu. Tusiende mbali, tutabishana sana.
Basi hata maana sikusogea mbele kwa sababu ya kwa kuwa wewe mwenyewe unasema kuwa hakuna chaguo lako hapa, mimi sikusogea mbele.
Yeah, hakuna chaguo langu.
Ila najiamini kuliko unaosikia wewe.
Na mimi najiamini pia.
Kuanzia usoni mpaka kule.
Sawa.
Ila pambana.
Naye pambana pia kutafuta mwenzi.
Kapata wewe je?
Ni yeye sio mimi.
Sawa.
Ni yeye. Sawa.
Vizuri. Alafu watu ambao wana shida.
Kwa unatusema.
Mimi nafsi napenda kuongea kuwa mimi ombi tu.
Unatusema?
Hii sasa ni ombi, sawa. Binafsi nimekuja hapa kutafuta mchumba kweli. Nilikuwa na zile leni leo niondoke na mtu. Kwa nimekosa, sasa ngaondoka na wewe au?
Eh?
Wewe.
Oh. No, no. Jamani, host hapa ndani haruhusiwi kubebwa sasa.
Mimi sibebwi.
Sasa si
Sasa ukinibeba kipindi atakuwa nakiendesha nani?
Au utakuja tu tukawa unaendesha kipindi na
Utaelewa wewe nikitaka kuja kwenye kipindi.
Naelewa sana, nitaelewa. Sio na kipindi tu mfina. Sasa pia utajua pia kwa mitaani.
Jamani, mimi nadondoshiwa swaga. Swaga mimi leo zamu yangu limenifika sasa ehe.
Kwa sasa kama hawa wote hapa hawaja nani, basi mimi hata kesho je nitoe barua kwenu, mambo mengine hata mimi mwezi awishi tunafunga ndoa.
Kwa sababu ya Ramadhani.
Sio Ramadhani tu. Yanahitaji mtu, tunahitaji mtu wa kuweza kukula naye hizi ambazo ninazo.
Okay, fine. Sina comment yoyote.
Kwa upo tayari?
No. Sina comment. Tuko hapa. Bana, una chochote cha kuongea labda?
Labda kwa ushauri wangu.
Sawa.
Kwa ambaye
Unawashauri hawa au kule kwa wote?
Na washauri hao.
Okay.
Yaani kwa ambaye anahisi hajachaguliwa, labda hajapenda au kuna mtu alimpenda, hajamchagua, bado una nafasi ya kutafuta mtu unayempenda, kwa sababu inawezekana wewe ulimpenda lakini hakuwa chaguo lako sahihi. Kwa hiyo usikate tamaa.
Mmesikia ushauri mliopewa?
Tumesikia.
Sawa, asante kwa time yako. Haya, kila la heri. Okay, bye. Guys, mambo. Kwa mara nyingine tena. Tunafunga kipindi, si ndio?
Yes.
Tuko sawa?
Ombi langu je?
Be?
Ombi langu je?
Mimi jamani, no, nahisi kwamba siruhusiwi kuzungumza hapa. Mimi ni hosti na nyinyi, mimi lengo langu ni kuwa hosti na ndo jukumu langu kuwa hapa, lakini sijaja ku find love. I'm not here looking for anyone.
Are you married?
That is my personal life. Kumaliza haya mazungumzo yetu ya hapa sasa hivi doesn't mean kwamba nyinyi mko na bad luck. No, kila mtu ana machaguo yake, kila mtu ana kile ambacho anakipenda, kila mtu ana mtu ambaye anaona kabisa nikiwa naye. Wenyewe wanasema sifa ya mke kwanza, ukimtizama lazima utabasamu katika uso wake. Kwa kusema hayo, mimi niseme asanteni kwa sehemu yenu. Pia asante wewe mpenzi mtazamaji ambaye umetufuatilia kuanzia wakati wote tulipoanza mpaka sasa hivi. Hii ni Big Bongo TV na mimi ni Rumi Saj, au unaweza ukaniita Rumi tu, inatosha sana. Platform zote unanipata kwa jina hilo hilo Rumi Saj. Njoo IG kama unahitaji kuja hapa Big Bongo TV, naomba contact yako. Kama utaona shida kuacha kwenye comment, njoo moja kwa moja kwenye IG yangu, nenda kwenye inbox. It's okay ukitusubscribe hapo, ukifollow account zetu pia za social media zingine ambazo zipo huko platforms. Ukija pia ukawa mtu wa kucomment kila sehemu, tutakuona, na tuna zawadi za watu ambao wanatoa comment zao kwa wingi sana, tunasoma na tunahesabu. Tutakuwa na zawadi za mmoja mmoja. Hopeful kwamba kila mtu atakuwa yuko sawa kabisa time hii, na anafunga kipindi kama hivi. Hii ni episode ya 20 na huu ndo mwisho wake. Tuangalie tena episode ya 21. Je, hizi kapu ambazo zimekosekana hapa leo zitapatikana? Hawa watu hapa, kapu iliyotoka moja tu. Can you imagine? Je, hawa watu ambao wamebakia hapa wanne, ukijumlisha na wengine na wewe ambao utakayekuja next time, je, utapata huyo mpenzi? It is not easy. Ndio mjue kwamba hatuchezi na wala hatuko hapa kwa ajili ya kugushgush. Kila kitu kinaenda kiko very straight. Stay there, tukutane tena katika kipindi kijacho. Nawapenda sana. Big Bongo TV,